Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu ya PinkLion, lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote hizo. Lakini pia upo na mimi presenter Miss Kidsei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update kama hizi ambazo ninataka kukupa sasa hivi. Na update ya leo inahusiana na mwanadada Zari. Kwa nini Zari? Kwa nini Zari? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Zari. Lakini Zari bwana ni mwanamama ambaye ana mambo mengi sana. Ni mwanamama ambaye amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanaweza kuvikubali, lakini kuna wale watu ambao wana roho fulani hivi ya kisokoro kwinyo ambayo inawafanya wanazidi kumchukia mwanadada Zari, lakini licha ya kumchukia wao wenyewe wanakuwa wanaumia, na mwisho wa siku kujikuta vichwa vyao vinataka kubasti ama kubusti kutokana na vile vitu ambavyo mwanadada Zari anazidi kuwashangaza sana baadhi ya wale watu ambao hawamkubali. Kuna vitu vingi sana watu walikuwa wanaongea baada ya pale tu wawili hao kati ya mzazi mwenzake Zari pamoja na mzazi mwenzake walipogombana, watu wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi sana kwamba wawili hawa hawatokuja kusalimiana, watoto Zari anao, kwa hiyo Diamond andike no kwa sababu Zari anajiweza nini na nini. Mambo mengi sana aliongelewa, lakini mwisho wa siku bwana tumeona ya kwamba Zari pamoja na watoto wake, Zari watoto wake pamoja na mzazi mwenzake wapo close sana, yani wapo pamoja sana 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 sana. Tiffah pamoja na Nillan, baba mama, wote tunaona ni familia, ni kama vile familia ambayo ina furaha, lakini pia ni familia ambayo imeungana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na kitu hicho bwana kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana sana sana, kwa kuwa hawakutegemea kwamba Zari ataweza kuwa sawa na mzazi mwenzake, na mwisho wa siku watoto pamoja na baba watakuwa pamoja, watafurahi kwa pamoja, na kitu hicho bwana ndo kama kinavyotokea hivi sasa. Ndo maana unaambiwa kitu unachokitegemea ndivyo, kumbe mwisho wa siku inakuja kuwa sivyo. Na ndivyo ilivyotokea kwa wale watu ambao kwa sasa hivi wanaumiza vichwa sana, wanatafuta kitu cha kuongea, cha kuwagombanisha, lakini wanakosa. Kwa sababu mambo ambayo wanafikiria wao yanakuwa yanawaangukia pua. Na mwisho wa siku tunawaona wawili na pamoja na familia yao pamoja na watoto wao wanakuwa closed sana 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 sana. Wewe una maoni gani kama wewe mtazamaji wangu? Lakini pia wewe kama wewe, kitu kama hichi jamani usikione kama ni kitu kikubwa sana, wala siku zote unaambiwa gomba nao ndo wapata nao. Wewe pia usiwe unajiumiza kichwa wala usiwe unajiuliza mara mbili mbili, kwa kuwa siku zote unaambiwa familia yote inaunganishwa na watoto, basi msije mkaongea mkapitiliza, mara mwisho wa siku mtajikuta kila mtu anamuonea haya mwenzake ile siku ya siku inapokuja kutokea. Ndo kama hivi Diamond pamoja na Zari sasa hivi wanaonekana ni watu wenye furaha pamoja na watoto wao, kwa sababu familia yao iliunganishwa na watoto hao ambao kwa sasa hivi wanawaweka pamoja wote. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel na kuturn on notifications. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu ya PinkLion, lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote hizo. Lakini pia upo na mimi presenter Miss Kidsei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update kama hizi ambazo ninataka kukupa sasa hivi. Na update ya leo inahusiana na mwanadada Zari. Kwa nini Zari? Kwa nini Zari? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Zari. Lakini Zari bwana ni mwanamama ambaye ana mambo mengi sana. Ni mwanamama ambaye amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanaweza kuvikubali, lakini kuna wale watu ambao wana roho fulani hivi ya kisokoro kwinyo ambayo inawafanya wanazidi kumchukia mwanadada Zari, lakini licha ya kumchukia wao wenyewe wanakuwa wanaumia, na mwisho wa siku kujikuta vichwa vyao vinataka kubasti ama kubusti kutokana na vile vitu ambavyo mwanadada Zari anazidi kuwashangaza sana baadhi ya wale watu ambao hawamkubali. Kuna vitu vingi sana watu walikuwa wanaongea baada ya pale tu wawili hao kati ya mzazi mwenzake Zari pamoja na mzazi mwenzake walipogombana, watu wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi sana kwamba wawili hawa hawatokuja kusalimiana, watoto Zari anao, kwa hiyo Diamond andike no kwa sababu Zari anajiweza nini na nini.
Mambo mengi sana aliongelewa, lakini mwisho wa siku bwana tumeona ya kwamba Zari pamoja na watoto wake, Zari watoto wake pamoja na mzazi mwenzake wapo close sana, yani wapo pamoja sana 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 sana. Tiffah pamoja na Nillan, baba mama, wote tunaona ni familia, ni kama vile familia ambayo ina furaha, lakini pia ni familia ambayo imeungana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na kitu hicho bwana kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana sana sana, kwa kuwa hawakutegemea kwamba Zari ataweza kuwa sawa na mzazi mwenzake, na mwisho wa siku watoto pamoja na baba watakuwa pamoja, watafurahi kwa pamoja, na kitu hicho bwana ndo kama kinavyotokea hivi sasa. Ndo maana unaambiwa kitu unachokitegemea ndivyo, kumbe mwisho wa siku inakuja kuwa sivyo. Na ndivyo ilivyotokea kwa wale watu ambao kwa sasa hivi wanaumiza vichwa sana, wanatafuta kitu cha kuongea, cha kuwagombanisha, lakini wanakosa. Kwa sababu mambo ambayo wanafikiria wao yanakuwa yanawaangukia pua. Na mwisho wa siku tunawaona wawili na pamoja na familia yao pamoja na watoto wao wanakuwa closed sana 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 sana. Wewe una maoni gani kama wewe mtazamaji wangu? Lakini pia wewe kama wewe, kitu kama hichi jamani usikione kama ni kitu kikubwa sana, wala siku zote unaambiwa gomba nao ndo wapata nao. Wewe pia usiwe unajiumiza kichwa wala usiwe unajiuliza mara mbili mbili, kwa kuwa siku zote unaambiwa familia yote inaunganishwa na watoto, basi msije mkaongea mkapitiliza, maana mwisho wa siku mtajikuta kila mtu anamuonea haya mwenzake ile siku ya siku inapokuja kutokea. Ndo kama hivi Diamond pamoja na Zari sasa hivi wanaonekana ni watu wenye furaha pamoja na watoto wao, kwa sababu familia yao iliunganishwa na watoto hao ambao kwa sasa hivi wanawaweka pamoja wote. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel na kuturn on notification yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel yetu ya PinkLion. Lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote hizo. Lakini pia upo na mimi presenter Miss Kidsei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update kama hizi ambazo ninataka kukupa sasa hivi. Na update ya leo inahusiana na mwanadada Zari. Kwa nini Zari? Kwa nini Zari? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Zari. Lakini Zari bwana ni mwanamama ambaye ana mambo mengi sana. Ni mwanamama ambaye amefanya vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanaweza kuvikubali, lakini kuna wale watu ambao wana roho fulani hivi ya kisokoro kwinyo ambayo inawafanya wanazidi kumchukia mwanadada Zari, lakini licha ya kumchukia wao wenyewe wanakuwa wanaumia, na mwisho wa siku hujikuta vichwa vyao vinataka kubasti ama kubusti kutokana na vile vitu ambavyo mwanadada Zari anazidi kuwashangaza sana baadhi ya wale watu ambao hawamkubali. Kuna vitu vingi sana watu walikuwa wanaongea baada ya pale tu wawili hao kati ya mzazi mwenzake Zari pamoja na mzazi mwenzake walivyogombana, watu wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi sana kwamba wawili hawa hawatokuja kusalimiana, watoto Zari anao, kwa hiyo Diamond andike no kwa sababu Zari anajiweza nini na nini. Mambo mengi sana aliongelewa, lakini mwisho wa siku bwana tumeona ya kwamba Zari pamoja na watoto wake, Zari watoto wake pamoja na mzazi mwenzake wapo close sana, yani wapo pamoja sana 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 sana. Tiffah pamoja na Nillan, baba mama, wote tunaona ni familia, ni kama vile familia ambayo ina furaha, lakini pia ni familia ambayo imeungana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na kitu hicho bwana kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana sana sana, kwa kuwa hawakutegemea kwamba Zari ataweza kuwa sawa na mzazi mwenzake, na mwisho wa siku watoto pamoja na baba watakuwa pamoja, watafurahi kwa pamoja, na kitu hicho bwana ndo kama kinavyotokea hivi sasa. Ndo maana unaambiwa kitu unachokitegemea ndivyo, kumbe mwisho wa siku inakuja kuwa sivyo. Na ndivyo ilivyotokea kwa wale watu ambao kwa sasa hivi wanaumiza vichwa sana, wanatafuta kitu cha kuongea, cha kuwagombanisha, lakini wanakosa. Kwa sababu mambo ambayo wanafikiria wao yanakuwa yanawaangukia pua. Na mwisho wa siku tunawaona wawili na pamoja na familia yao pamoja na watoto wao wanakuwa closed sana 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 sana. Wewe una maoni gani kama wewe mtazamaji wangu? Lakini pia Wewe kama wewe, kitu kama hichi jamani, usikione kama ni kitu kikubwa sana, wala siku zote unaambiwa gomba nao ndo wapata nao. Wewe pia usiwe unajiumiza kichwa wala usiwe unajiuliza mara mbili mbili, kwa kuwa siku zote unaambiwa familia yote inaunganishwa na watoto, basi msije mkaongea mkapitiliza, maana mwisho wa siku mtajikuta kila mtu anamuonea haya mwenzake ile siku ya siku inapokuja kutokea. Ndo kama hivi Diamond pamoja na Zari sasa hivi wanaonekana ni watu wenye furaha pamoja na watoto wao, kwa sababu familia yao iliunganishwa na watoto hao ambao kwa sasa hivi wanawaweka pamoja wote. Wewe kama wewe unachotakiwa ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel na kuturn on notification yako.